Warahmatullahi wabarakatuh. Ehe, umesema jina ni
John Wanjala.
John Wanjala. Asante sana. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Wewe John Wanjala, umesema ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Je, swali yako ungependa kuwauliza Waislamu?
Kuuliza swali ni ile tunauliza, yani Waislamu wako taipu ngapi, yani wako mara ngapi,
Naam. Waislamu wako mara ngapi? Yaani maanake grupu ama nini?
yani group, kwa sababu kuna mahali nilikuwa nafanya kazi na nikaona Muislamu anakuja kwa hiyo msikiti kuswali na wakasema ni mzuie asiingie.
Naam. Naam. Umzuie asiingie.
Asiingie.
Ah, sijajua kwa sababu Qur'ani inatuambiaje Waislamu wako type ngapi? Qur'ani 3:102. Sikiliza Qur'ani inatuambiaje Waislamu wako type ngapi?
Quran 3:100.
Labda ukiambiwa umzuie, labda amefanya mambo zake, lakini sijui nyumba ya Mungu hufai kuzuiwa. 3:102 Qur'ani. Sikiza inasemaje? 3:102 Qur'ani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mliamini, sikiza, mcheni Mwenyezi Mungu.
kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Ehe. Wala msife. Ehe. Unasikia tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. So hatujaambiwa tuwe kundi hii wala tuwe kundi hii. So sisi tumeambiwa tuwe Waislamu kamili basi.
Ni hiyo tu swali nilikuwa
Na Waislamu wote ni ndugu. 49:10. Sikiza. Sasa sijui uliambiwaje ufukuze Muislamu na Waislamu wote ni ndugu.
yani ilikuwa imeandikwa haistahili Muislamu mwenye sijui wale walikuwa wanakaa wale weupe ni weupe wale wanakuwa wanaingia kuswali pale, lakini walikuwa wanasema ule Muislamu wa Afrika asiingie pale.
Ai, sijaiona huko.
Ni wapi huko? Ni wapi huko?
Hapa town hapa.
Town.
Pande gani?
Sijaiona hiyo.
Town hapa si inaitwa wale wanakuja hapo ni sijui wanaitwa nani weupe hivi.
Wapi hapo?
Ama wewe umeenda kwa Karasinga, wewe labda umeenda kwa Karasinga ukadhani ni Waislamu, kwa sababu Karasinga ndo labda hawataki
Hasi
Ili yao ni watu wa
nini,
walikuwa wanaitwa wapora sijui wanaitwa aje.
aina gani? Oh, Bohora.
hatua bora. Ai, sasa sisi hakuna mahali katika Uislamu tumeambiwa tuwe bohora, hakuna.
Walikuwa wanaitwa
Katika Uislamu hatujaambiwa tuwe bohora. 49:10. Ai, kama ni bohora labda hizo ni vitu vingine, kwa sababu sisi katika Uislamu tumeambiwa tuwe Waislamu. Sikiza, na Waislamu wote ni nini?
Inasema enyi mlioamini.
Ehe.
Inasema 10 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, kwa hakika Waislamu wote ni mandugu.
49:10. Naam. Ehe. Ehe. Unasikia Waislamu wote ni mandugu. So hauwezi kuambiwa ufukuze ndugu yako. So wale ukiona basi wako na kasoro, kwa sababu Waislamu huwezi fukuza Muislamu na huwezi mfukuza kwa msikiti, kwa sababu msikiti sio nyumba ya mtu. Msikiti ni nyumba ya nani? 72:18. Sasa ndio ukasikia wale wanajiita jina yao, wakajiita Bohora, hawajiiti Waislamu. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu sisi tumeambiwa tufe tukiwa Waislamu. Kama wale umeambiwa ni bohora, sasa hakuna aya katika Qur'an nasema muwe bohora. Unaona eh? So sisi tumeambiwa tuwe Waislamu na Waislamu wote ni ndugu. Sikiliza habari inasemaje? Msikiti huwezi fukuza mtu kwa sababu msikiti ni ya nani?
Inasema na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Unasikia misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa huwezi fukuza mtu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Labda kwako nyumbani ufukuze mtu, lakini kwa msikiti huwezi fukuza mtu kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Unanipata? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuja watu na hawakuwa hata Waislamu, wanakuja kuhojiana naye na kuongea naye, lakini ilipofika walikuwa Wakristo wa nini, walipofika wakati wanataka kufanya ibada zao, aliwaambia nendeni katika sehemu ile mkafanya ibada zenu pale. Unaona, hakuwafukuza. Unaona, kwa sababu hufai kufukuza mtu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kesho hujui kama yule mtu atakubali awe Muislamu. Hata wewe Mkristo ukija katika msikiti hatuwezi kukufukuza, tutakuambia hapa ni msikiti, ukiingia unaingia hivi, unatawadha ama unafanya hivi, alafu kaa hapa uangalie ibada namna inavyoendelea, kwa sababu kusali lazima uwe umetamka shahada, kwa sababu nguzo ya kwanza katika Uislamu ni shahada. So hauwezi kusali kama wewe sio Muislamu. Na nipata vizuri, lazima kwanza utamke shahada, kwa sababu huwezi kuruka nguzo za Uislamu. Nguzo ya kwanza ni shahada. Ukiwa umepiga shahada ndio unaruhusiwa kusali, kwa sababu ukisali kama hujapiga shahada utakuwa unafanya mazoezi. Pata vizuri. So lazima kwanza utamke shahada ndio uweze kusali. So wewe ukija kwa msikiti tutakwambia kaa hapa, angalia venye Waislamu wanasali.
Kwa sababu kuna watu wanaambiwa labda oh, sijui kuna hivi kuna hivi kuna hivi, hakuna. Wewe ukitaka kufanya ziara wewe fanya, utakuja utaonyeshwa ni hivi na hivi. Lakini kusali sharti kwanza uwe umetamka shahada.
Oh, sasa hiyo shahada kutamka ni kwa namna gani yani?
Sasa kutamka shahada ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unatamka kwa Kiarabu kisha unayarudia tu kwa Kiswahili ile, yani ndio ui understand vizuri. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ya kwamba nimeshuhudia kwa moyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unamaliza. Na unaona unakuwa Muislamu. Ya pili ni sala. Unaona unaanza kusali. Ya tatu ni zaka. Zaka ni pale katika mwaka lazima kama uko na mali unatoa zaka. Unaona ukitoa inapatiwa maskini. Ya nne unaingia ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikifika katika hiyo mwezi na uko na afya yako unafunga siku 30. Napata? Ukifunga ya mwisho, nguzo ya mwisho ya tano ni kwenda kuhiji. Unaenda Maka kuhiji wakati uko na mali, una uwezo. Pata vizuri eh? Na hata hii ya kufunga, kama wewe ni mgonjwa hautafunga ile siku wewe ni mgonjwa. Utafungua zile siku ambayo wewe ni mgonjwa, alafu utakuja kulipisa. Kama wewe ni mzee, wale wazee ambao hawawezi, wale nao hawaruhusiwi kufunga. Unaona, kama ni mjamzito, mama mjamzito naye hafungi. Unaona, yani Uislamu umepangiliwa vizuri kwa sababu aliyoupangilia Uislamu ni Mungu, sio binadamu. Unapata vizuri eh? Kwa sababu binadamu akipangilia, mipango ya binadamu inaenda kidogo inashindwa kuingiana. Lakini Uislamu aliyoupangilia ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni dini ya Mungu, sio dini ya binadamu.
Lakini nasikianga ati Waislamu wanaabudu Muhammad.
Wewe unasikia Waislamu wanaabudu Muhammad?
Hiyo ndio mimi nasikianga.
Waislamu wanaabudu huyu. Nifungulie 17:22 Qur'an. Ati unasikianga Waislamu wanaabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad, hata huyo amekataa. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Kwa sababu Muhammad ni binadamu, akapewa cheo na Mwenyezi Mungu, akawa yeye ni nabii na mwisho wa mitume. Yesu ni binadamu, akapewa cheo akawa nabii wa Mwenyezi Mungu na mtume. Ibrahimu ni binadamu, akapewa cheo akawa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hawa ni manabii, hawafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Angalia 17:22, sisi hatuabudu Muhammad. Manake hiyo ndio propaganda watu wanaeneza huko nje. Sikiza inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema 17:22 inasema usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Naam. 22, naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam.
Na Mola wako
Ehe.
amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Ehe. Ehe. Unasikia Mungu amehukumu ya kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Tusiabudu yoyote, iwe ni nani, iwe ni malaika, iwe ni nani, tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Na Waislamu ndio wana kitu inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Hatuabudu yote. Surah Nur 24:55. Sikiza nikuongezee. We katika Uislamu ukiabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu umeingia katika kufuru. Yaani wewe umemkufuru Mwenyezi Mungu. Unanipata? Unaabudu Mungu peke yake. 24:55 Qur'an. Hebu sikia inasemaje?
24
24 Surah Nur 24:55 24:55.
ndio niko nimeshafika.
Inasemaje? Angalia hapa.
Inasema hivi, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini
Sikiza, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini
miongoni mwenu na kufanya vitendo vizuri kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya makhalifa wale waliokuwako kabla yao, na kwa yakini atawasimamishia dini nao atawasimamishia dini yao.
na kufanya vitendo vizuri Naam. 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 Hebu angalia Kiswahili tu.
Ndio hapo najua ni kuangalia na
Nasema Mwenyezi Mungu amewaahidi wale waliomwamini. Unaona, lazima umwamini Mwenyezi Mungu.
Na pia Mungu atawasimamishia dini aliyowaahidi, aliyowapendelea.
Amishia dini yao aliyowapendelea.
So kuna dini ambao hawa wanaabudu Mungu mmoja, Mungu amewapendelea dini fulani. Hiyo dini ambayo Mungu aliwapendelea ni gani? 5:3 Qur'an.
Korani 5:3.
Sikiza, ile dini Mwenyezi Mungu amewapendelea watu, sio dini ya kuabudu abudu binadamu wenzako, hapana. Kwa sababu saa hii nimeona hata kuna hii kitu watu wanazungushiwa huku, wanaambiwa sijui inaitwa World Coin, ati unasachiwa macho sijui nini. Unajua nyinyi mtakuja kuabudishwa shetani polepole. Kwa sababu kwanza mlikuja mkaambiwa Yesu ni mtoto wa Mungu, ikakaakaa mkabadilishiwa, mkaambiwa Yesu ndio Mungu, mkakubali. You keep on changing on your faith. Lazima faith iwe imesimama, istikama, yani imesimama, mmeamini hivi hakuna kuchange.
Lakini huwa tuseme ati Yesu ni Mungu, lakini Yesu tunamuomba kama venye nyinyi mnaomba kupitia ni kwa jina ya Muhammad yani.
Kwanza sisi hatuombi kupitia jina ya Muhammad, hapana. Nakuja huko Quran 3:5 3. Leo hii hapo, leo hii muonyeshe kwanza, usikie ile dini Mungu alituahidi, karibia uione, alafu nikuje kwa kuomba kupitia kwa Yesu ama kupitia kwa Muhammad.
Angalia hapa. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Unasikia Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Ndio Mungu akasema atawafikisha katika ile dini aliyowapendelea. Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Hakuna mahali inasema ukiabudu upitie kwa mtu fulani. Nanipata vizuri? Ukiabudu Mungu inafaa umuombe direct, sio kupitia kwa mtu yoyote. Na Yesu wakati anawafunza wanafunzi wake hakuwaambia wapitie kwa mtu ndio waabudu Mungu. 6:9 Mathayo. Nyinyi ndio mmekuja mmebadilisha vitu. Ati wewe unaomba kupitia Yesu, na Yesu kama atakuwa amelala utaabudu hiyo maombi itafika vipi? Kwa sababu Yesu akiwa hapa duniani alilala.
Kwa hewa.
Alilala. Na ukitaka andiko nitakupatia, alilala, alichoka. Sasa kama utaabudu kupitia kwake akiwa amechoka, hiyo maombi hataipata. Abudu Mungu ambaye hachoki, Mungu ambaye halali, Mungu ambaye anakusikiza maombi yako wakati wowote. Sio unapitia kwa binadamu anaweza kuwa amelala ama amechoka. Sikiza inasemaje, alipowafunza kuabudu hakuambia waabudu kupitia kwake. Anasemaje? 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema hivi: basi nanyi salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Unasikia, hajawaambia mupitie kwangu, anawaambia nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maanake ukiomba, omba Mungu direct, hakuna kupita kwa kona. Ati wewe unapita sijui unapita kwa Yesu, sijui unapita kwa nani? Hapana. Wewe unafaa kuomba Mungu direct, kwa sababu aliyekuumba ni nani?
Ni Mungu
Na anajua mahitaji yako.
anajua,
Sasa kwa nini upitie kwa mtu mwingine kumuomba huyo Mungu? Ama unaona kama Mungu hawezi kukusikia wewe?
anakusikia, lakini ni hiyo ndio alitoa Yesu, ndio sasa akuwe unapitia kwake kwanza ndio uweze kuona Mungu, ndio uweze kuomba Mungu yani.
Hakuna hiyo mahali imeandikwa. Una hiyo sehemu inasema hivyo. Kwa sababu Mariamu si alikuwa hapa duniani?
Alikuwa
Kuna mahali Mariamu akiomba Mungu alipitia kwa mtoto yake?
hapana.
Sasa ni mmetoa wapi? Kuomba Mungu, unaomba Mungu direct, upitii kwa yeyote. Unaomba Mungu direct ndio Mungu akusikie na akusamee madhambi yako. Hawa ni manabii. Ile kitu tunafanya, hawa manabii tunawapatia cheo yao ya unabii. Yeah. Lakini wao sio Mungu, wala wao hawafai kuabudiwa. Hakuna nabii anayefaa kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Qur'ani 3. Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Haufai kuabudu Mungu kupitia chochote. Unanielewa? So usije ukaabudu ati Mungu umepitia kwa Yesu. Na ukiabudu Yesu, Yesu pia anakataa asiabudiwe kwa sababu yeye sio Mungu. Mungu ndiye anafaa kuabudiwa peke yake.
Si ati tunaabudu Yesu, lakini
Yaani mnapitishia maombi kwake. Hiyo ni makosa. Haufai kupitishia maombi kwa yeyote. Wewe pitisha maombi yako direct kwa Mungu. Si Mungu anakusikia?
anakusikia,
Mungu si anakuona?
anakuona.
Sasa kwa nini upitishie kwa mtu mwingine? Ya kazi gani? Wewe omba Mungu direct, achana na mambo ya kupita kona kona.
Nisome.
Eh?
28 88 Korani inasema hivi: wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Unasikia, usiombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine. Na historia ya kusema unapitisha hapo ndo mnakuja tena mnakata mnaomba huyo, ni makosa. Wewe omba Mungu direct, sawa?
Hiyo ni sawa.
Swali lingine leta.
Sina swali nyingine.
Sasa wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Mimi ni Mkristo.
Kwa nini wewe ni Mkristo? Ndio swali yangu hiyo.
Kwa sababu tu ya yani ni hivyo tu, niko Mkristo tu.
The reason kwa nini wewe ni Mkristo au kutatafuta ukawa Muislamu, ukatafuta ukawa Budha, ukatafuta dini nyingine. Why did you choose only Christianity? Kwa nini? Kuna hoja gani ilikuona ndio ukaupenda Ukristo?
Sisemi ati niliupenda, lakini nilisaliwa nikiwa kwa Ukristo ndio nikaanza hivyo.
Oh, so wewe haujapenda Ukristo, ni kuzaliwa ukajipata pale. So wewe ni miongoni mwa wale innocent inheritor. Wewe tu umepatwa pale ukajipata. Sikiza Mungu anakuambiaje? Qur'ani 270. Ai, kumbe wengi na mimi ndio natakanga sijaipatana na ule mtu amejichagulia. Wengi ni innocent inheritor. Wewe unasema hujaupenda Ukristo, umezaliwa ukajipata pale. Sikiza Mungu anakuambiaje? Mungu anakuambiaje?
Inasema hivi 270.
270. Naam.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Hapa hatukwambii utufuate sisi, tunakwambia ufuate yale Mungu ameteremsha.
usema bali tutafuata yale tuliwakuta nayo baba zetu.
Usema.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Unasikia swali unaulizwa na Mungu. Je, kama wazazi wako walikuwa wao hawajui, wewe utaendelea kuwafuata tu?
Utaendelea kuwafuata kwa sababu umesaliwa hapo.
Asante. Kwa mfano umezaliwa kwa nyumba ambao ni wachawi, utaendelea kuwa na wewe mchawi?
Unaweza fika mahali ukose kuroka ama uwafate, yani pia. Inakuanga hivyo.
Ndio nauliza, umezaliwa sehemu ukapata watu ni wachawi, mama yako mchawi, babako mchawi, utaendelea na wewe kuwa mchawi na unajua uchawi ni makosa?
Watu wachawi. Kama wamekwambia ufanye, utafanya tu.
Oh, so wewe ukiambiwa na wazazi wako ufanye kitu na unajua ni mbaya, utaendelea kufanya. So ukiambiwa urepu mtoto na unajua ni makosa, utalepu tu.
Hawezi ambiwa hiyo utaona ni mbaya, hiyo hautafanya.
Oh, so ukizaliwa upate wazazi wako wote ni waizi, walikuwa ni waizi, hauwezi na wewe kuwa mwizi, utaacha.
Utawacha.
Na wewe ukizaliwa na wazazi ukajua hawaabudu Mungu wa kweli, utaendelea kuabudu shetani ama utaacha?
Utawacha.
Ala. Na wewe sasa umezaliwa mahali ambao wewe umejipata umesema ni katika Ukristo, na umetafuta katika vitabu ukakosa, hakuna mahali nasema uwe Mkristo, utaendelea kuwa Mkristo ama utaacha?
Nitaendelea tu.
Oh, so hii utaendelea tu, yani hii ujali.
Yaani
Hata ukienda motoni ujali.
unajua sasa utaenda tu venye unaenda tu kwa sababu ni hapo, yani ni hivyo, yani umesaliwa ukiwa unaenda kanisa nini vitu kama hivyo. Yaani utaendelea tu kwenda.
Sasa utaendelea tu kuenda. Sikiza Biblia inasemaje 11:17. Ama utaendelea kuenda, wenda tu, lakini sikiza inasemaje 11:17 wa Korinto wa kwanza. Tumpe dozi kidogo tu aione. Mimi najua wewe ni innocent inheritor, ndio nakupeleka tu pole pole. 11:17. Muonyeshe na macho yake aendelee kwenda kanisa, inasemaje?
Naomba uangalie hapa. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida ila kwa hasara.
Sikiza, kuna watu wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Malizia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
So hii mkutaniko ambao watu wanapatana ambao hawapatani kwa faida ni hasara. Inapatikana wapi?
Mali iko ya hasara, mali inapatikana.
Rudia haya aone vizuri.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Bali sikiza, wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Malizia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
So hii mkutaniko wa hasara unapatikana wapi?
Hiyo hapo
Biblia imesema inapatikana wapi?
hiyo imeandikwa hivyo tu, lakini mimi najua ni Ni Mungu tu utakuwa umeenda kuabudu kanisa.
Oh, so hii Biblia wewe unataka kuambia watu ni ya uongo, wewe ndio wewe unajua venye tu unajua.
Hapana, sisemi ati ni ya uongo kwa sababu
Kama ni ya kweli, imetuambia ukienda kanisani unapata nini?
inasema hasara, lakini sikuwa nimaiona hiyo.
Lakini sasa
Sasa nimeona.
lakini ukiona kuwa ukienda hapo unapata hasara, utaendelea kuenda upate hasara ama utaachana nayo?
Unajua nikienda hapo sijawahi pata hasara, lakini
Ha? Hivi Yesu alienda wapi?
Yesu yeye hiyo sijawahi ona.
Ujui.
Anasema hajaiona.
Ah, sikiza 4:16 Luka, haraka haraka baba. Tuone.
4:16 Luka inasema hivi. Inasema hivi, angalia hapa.
4:16 Luka.
Angalia, angalia kabisa.
Nimeona, nimeangalia
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So Yesu naye alikuwa anaingia kwa sinagogi?
sinagogi.
Sinagogi unajua ni nini?
Sijui ni nini mimi.
Angalia hapa nyuma, wewe umesoma. Haiwezi kuwa umetoka Chamahoho na hujasoma.
Naomba asome, naomba ajisomee, nataka ajisomee mwenyewe.
Watu wa Chamahoho wamesoma vizuri.
Naomba hebu soma mwenyewe.
Hebu angalia.
Hebu soma.
Inasema hapa sinagogi ni nini?
Wapi?
Soma.
Hapa sinagogi.
Kuanzia wapi?
Hebu soma. Soma mwenyewe.
Hapa inasema sinagogi ni nini?
Soma. Unaogopa kusoma?
Wapi hapo?
Si, oh, uoni.
Someni, someni, soma tu.
Inasema sinagogi, ukiona neno sinagogi
Aha. Aha.
Sinagogi.
ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, so imesema sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Na Yesu wakati alikuwa hapa duniani alienda kwa msikiti?
Kwa msikiti.
Na wewe kama ni mfuasi wa Yesu inafaa uende kwa msikiti?
Kwa msikiti.
Na unasemaje? Ama hata hiyo ya Yesu hutaki kufuata Yesu?
Kama yani sijaamua saa hii, lakini
Oh, kumbe saa hiyo haujaamua kufuata Yesu.
mimi niko tu sawa tu, niko tu sawa.
Na huko uko sawa unafuata nani?
Nafuata Mungu tu.
Oh, hufuati Yesu.
Sifuati sasa Yesu sasa.
Unafuata Mungu.
Sasa nafuata Mungu.
Na huyu Mungu, hii kitabu ya Biblia ni ya nani?
Hii kitabu ya Biblia imeandikwa na mamitume wa Mungu.
Na unaifuata ama unaiamini?
Na naifuata.
Unaifuata? Sikiza Biblia inasemaje 3:11 kitabu cha Luka.
Haya.
Muonyeshe Biblia inasemaje 3:11 Luka.
Bado tunaendelea.
Wacha tuone kama unafuata hii Biblia pia. Yesu umesema hutaki kumfuata kabisa, umemkataa hadharani. Sasa sikiza kama Biblia nayo unafuata. 3:11 Biblia inasemaje?
Inasema hivi. Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampatie asiyekuwa na kanzu.
Biblia nayo inasema kama niko na kanzu mbili nikupe kama hauna ka.
Kama sina kanzu.
Na hii ndio kanzu hii unaona nimevaa, sawa eh?
Naona.
So Biblia kama unaiamini na unaifuata inaniambia nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Moja.
Sasa mimi niko tayari nikupe kanzu. Nikikupa kanzu ukivaa ukapita hapa, watu watadhani umekuwa dini gani?
Wataona wewe ni Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Muislamu.
Uko tayari ama pia Biblia unaikataa?
Nitakuwa tayari.
Utakuwa tayari lakini hauko tayari saa hii.
Si saa hii.
So saa hii pia Biblia umesuspend au uifuati.
Kama imeandikwa, lakini nitaona venye nitaamua kwanza.
Sasa wewe utaenda ukae uone kama utaamua utafuata Biblia ama utafuata. So hiyo sasa ni uamuzi wako. Wala sisi hatuwezi kukulazimisha kwa sababu kazi yetu tunakufikishia na kuonyesha hapa ndio haki ilipo na batili iko hapa. Na ndio unaona ukiruka hii kona ukienda hii nyingine bado tunafika kwa hiyo kona na unapatikana tena unasimama. Unanipata vizuri? So wewe sasa uamuzi ni wako. Kwa sababu Uislamu tunaambiwaje Qur'ani 2:256.
Mbili.
Na ukiwa Muislamu ni faida ya nafsi yako. Hakuna ati faida ya nafsi ya mtu fulani ama nini, hapana. Kazi yetu tumefanya ni kukufikishia. Manake wewe ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe hauna mtume mwingine, mtume wako ni Mtume Muhammad. Na ndiposa unaona tunakuja tunakufikishia ujumbe.
Mbona huyu Yesu sasa tunamwacha wapi kwani? Kwa sababu yeye si ndio ana tuna yani na Yesu yani si mtume wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mungu, lakini hajatumwa kwako wewe mtu mweusi. Yesu kuna pahali ametumwa kwa watu fulani, hajatumwa kwako. Sikiza, Kwanza tusome hiyo ya Yesu, alafu tarudi hapo. Hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Yesu 13:23 Matendo ya Mitume. Yesu tunamwacha wapi? Yesu hatumwachi, tunamwamini ni mtume wa Mungu. Sisi Waislamu katika nguzo ya Uislamu, katika nguzo ya imani katika Uislamu ni sita, na katika hizo nguzo moja ni kuamini mitume wote. So Yesu tunamwamini kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Sikiza, lakini kutumwa kwake hakutumwa kwetu sisi zote, ametumwa kwa watu fulani. Wasikie ni kina nani?
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
Mungu amewaletea Wakenya ama Waisraeli?
Waisraeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi.
Unasikia? So Mungu aliahidi ataletea Waisraeli mwokozi.
Mwokozi.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli.
Sasa wewe uhusikani kwa Yesu. Wewe mahali huko ni hapa 21:107 Qur'an. Mahali wewe huko iko ni wewe unakataa sehemu yako unakimbia sehemu nyingine. 21:107 Qur'an. Sikiza mahali huko 21:107 Qur'an. Angalia mahali wewe uko.
Inasema hivi. Hey, inasema naomba uangalie hapa na nikisoma hiyo line uangalie. Inasema hivi, mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na kwa taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Ala, so Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote?
Kwa watu wote.
Si wewe ni mtu?
Mimi ni mtu.
Na mimi ni mtu. Sasa huyu ndio mtume ametumwa kwetu sisi zote, lakini Yesu katumwa kwa wana wa Israeli, lakini tunamwamini nabii wa Mwenyezi Mungu, hatumpingi. Lakini aliyetumwa kwetu mimi na wewe na kila binadamu unaona na macho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametumwa kwa watu wote.
Sasa hiyo ndio nimeelewa sasa.
Umeelewa sasa? Mashaallah, mashaallah. Basi karibu kwa Uislamu. Kama umeelewa sasa ndio wakati wa kuwa Muislamu. Ama una ingine ya ziada uko nayo?
Sina ziada.
Una ya ziada. Na ulikuwa unaenda kanisa inaitwaje?
Lakini nilifika pahali nilikuwa siendi.
Oh, so kanisa ilikuwa imefika mahali ukachoka ukaachana nayo.
Si kuchoka, lakini nilikuwa nimewacha tu.
Yaani ulikuwa umeacha tu.
Yaani
Ilifika mahali ukaacha.
sikuwa ati nimechoka, lakini niliwacha.
Uliacha. Sasa kwa sababu ulikuwa umeacha kanisa, wewe uko katikati, yani huku unajua uende huku ama uende huku. Bado decision haujatoa kabisa.
Bado sijatoa.
Na huko kanisani wakati ulikuwa unaenda ulikuwa unatoa sadaka.
Nilikuwa natoa sadaka.
Na sadaka ulikuwa unapatia nani?
Nilikuwa naenda tu, nilikuwa naweka tu kwa hiyo nini iko pale mbele.
Ukiweka hapo mbele, kwani nani anachukua pale mbele? Ama kuna nini, nani anakuranga hiyo sadaka?
Wale walikuwa wanachukua si ni wale wanashughulika na hiyo maneno ya sadaka, wanaweka pale inafanya kazi ya Mungu.
In short ni kama mchungaji anachukua.
Sasa unajua kazi ya Mungu ni mingi, sasa hawezi jua wanaenda kufanyia kazi ya Mungu gani.
Kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu gani walikuwa wanafanya?
Sijui.
Una habari. So wewe unatoa alafu unaondoka unaenda.
Unaondoka unaenda.
Wah! Yesu kwa sababu amehubiri duniani hiyo miaka yote. Kuna siku moja Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
Yesu alikuwa anafanya kazi ya Mungu.
Na Yesu akiwa anafanya kazi ya Mungu kuna wakati aliitisha watu sadaka.
Hakuitisha sadaka.
Sasa wewe ulitoaje kama Yesu hakuitisha?
Yaani tuseme ni hiyo tunatoanga tu, yani
Kwa kupenda kwenu, yani ni kama starehe tu, yani unataka tu utoe tu, yani haina nini.
wanasema ukitoa ndio unabarikiwa. Sasa unaenda unatoa pale.
Unaweka pale.
Yeah.
Wah! Nani huyo anasemanga ukitoa ndio unabarikiwa?
Si yani si mchungaji anasema, lakini yani kitu iko yani inasemekana hivyo.
Mchungaji ama nani? Sasa inasemekana hivyo, lakini hakuna mahali iko imeandikwa ama ilitoka wapi, yani imeandikwa wapi? Kama mchungaji asemi hivyo ilitoka wapi?
Sijui, lakini ni ile kitu unapata wanasema mkono utoao ndio ubarikiwao, hivyo ndio wanasema.
Kabisa kama mkono unatoa, lakini unatoa unapea nani? Hiyo ndio tatizo iko pale. Unaona? Kwa mfano kama sisi Waislamu wakati tunatoa dini imeweka vizuri sana wale watu ambao wanafaa kupewa. Qur'ani 9:60. Tumuonyeshe huyu kijana, kumbe yeye anatoa tu, yeye anatoa tu, yani aangalii. Kuna watu ambao wamewekewa shuruti ya kupata hizi sadaka. Hebu sikiza. Soma hiyo aya. Teremka vizuri.
Inasema sadaka hupewa watu hawa
Sikiza, wametajwa kwa orodha. Sadaka hupewa watu hawa,
mafakiri na maskini.
Mafakiri na maskini. Ukisikia mafakiri ni wale watu ambao hawana namna, na maskini ni wale wewe unajua maskini, si ndio?
Unajua.
Asante, teremka na aya. Sikiza wengine wanatajwa hapa.
Na wanaozitumia na maskini.
Aha.
Na wanaozitumikia.
Naam.
Na wanaoitia nguvu nyoyo yao juu ya Uislamu.
Naam. Naam.
Na katika kuwapa
Acha nikusaidie basi. Hakuna shida na time bado hata iko mbali sana. Inasema hivi, angalia hapa. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini, na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Maana yake kuna wale watu wamesilimu. Unaona, mtu akisilimu labda amefukuzwa kwa ama amefanya nini, anapewa sadaka. Anapata ili aweze kusimama na nini. Ndio hii inaeleza. So sadaka ipewi watu hivi hivi. Haya, inaendelea ikisema, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza. Unasikia wale watu wako deni, kuna mtu ako na deni hawezi kulipa, ameshindwa kulipa ile deni, unampa sadaka, anaenda analipa ile deni, anawacha kufuatwa. Kwa sababu kuna watu hata wanatiwa ndani kwa sababu hawalipi deni. Unapata vizuri, unapelekwa kwa chief na huna uwezo, maanake wewe ni maskini, hauna uwezo. So unapewa ile sadaka ndio unaweza kufanyaje kwenda kulipa mpaka ile deni. So hii sadaka kuna msururu wake imewekwa, na kuna watu maalum ambao wamewekwa ambao wanahitaji ile msaada. Sio unapeleka pale ati mchungaji anachukua anaenda kunaona yeye peke yake. Wewe usaisikia mtu kanisani anapewa ili aende akalipe deni?
Hapana.
Sasa si unaona? Wewe usaisikia maskini wakiambiwa kanisani maskini wabaki wachukue sadaka?
Hapana.
Sasa si unaona nyinyi mnapatia tu matajiri. Unaona mahali sasa unaibiwa. Na kule ndani kwenu mna kiongozi anaitwaje? Kwa sababu sisi Waislamu tuna kiongozi anaitwa imamu. Nyinyi mna kiongozi anaitwaje?
Ni pastor.
Pastor. Sikiliza kwanza, sisi tunaambiwa aliyekuwa imamu nani? Sikiliza kwanza 16:120. Baridi leo nayo imezidi, lakini ndio hivyo. 16:20.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu.
Hakika Ibrahimu Ibrahimu tunaambiwa alikuwa ni Imamu, na ndio unaona msikitini tuna watu wanaitwa imamu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni Muislamu tena alikuwa ni imamu, maana yake anaongoza katika msikiti, Nabii Ibrahimu.
imamu.
Sasa huyu pastor kwa Kiswahili mnamuhitaji Mchungaji.
Mchungaji.
Sikiza Mungu anasemaje. Mungu analalamika sana na huyu mchungaji. 56 Yeremia. Sikiza Mungu analalamika sana, anasemaje?
Anasema hivi
56 Yeremia.
56 Yeremia.
Naam.
Nishafika.
Haraka haraka tusikie Mungu anasemaje kumuhusu huyu.
Najua kuna maswali mengi najua.
Yako wapi? Sijapata hata moja. Kuna mtu ana swali hapo? Mzee wangu uko na swali?
Kuhusu yale ya kwanza ama
yoyote ile tu ungependa kuwauliza Waislamu?
Ningependa kuuliza.
Karibia. Ndio nataka nimalizie hii ndio ni nini.
Inasema.
Alafu kama na sijui kama unatupata vizuri.
Inasema hivi. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Watu wangu So Mungu anasema kuna watu ambao wanapoteza watu, ambao hawa watu wanaitwaje?
Wachungaji.
Kwa sababu yeye hataki kukuambia ile ukweli iliyoko. Kazi yake ni kukuambia toa utabarikiwa. Lakini hataki kukuambia kabla hujatoa inatakana uangalie maskini. Kabla hujatoa hapa inatakana uangalie mayatima. Kabla hujatoa inatakana uangalie ndugu yako. Inafaa iangalie mama yako. Unanielewa? Si ati unatokuja unatoa 1000 wakati kuna ndugu yako analala njaa. Ni makosa, sawa?
Nimesikia.
Karibu katika Uislamu.
Sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kuwa Muislamu saa hii ama unajua kuwa Muislamu ni kuamua kutoka kwa roho yako bila kulazimishwa na mtu.
Hata saa hii.
Uko tayari kuwa Muislamu? Basi acha tumalize na huyu alafu unauliza swali. Karibia tu hapa. Inua kidole hivi. Ndio unasilimu. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Milai Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan Rasulu Lahi.
anna Muhammadan Rasul Lahi.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo maneno machache usawa kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter, sasa naitwa
Za kiama. Ningependa sasa kuhimiza hata ijapokuwa Biblia, mimi ninaposoma Biblia ninaona wana wawili ambao mmoja alitoka pande hii, mwingine alitoka pande ile, lakini ikawa kuna shida ambao ilionekana na Mungu mwenyewe na akamtajia Ibrahimu baba yao.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo zote nyinyi, sisi, upande wa dini, hiyo ni dini, lakini zote tuko kitu kimoja duniani.
Kwanza kuna mahali umekosea.
Kama nimekosea wapi?
Umekosea kusema Waislamu wametokana na Ismaili na Wakristo wametokana na Isaka.
Ni hapo.
Hiyo si kweli, kwa sababu Ibrahimu mwenyewe alikuwa ni Muislamu na Isaka alikuwa ni Muislamu.
Hapana. Hamna mahali
Niko na ushahidi Qur'ani 3:67. Hebu nifungulie hapo haraka haraka Hassan.
singependa
Nataka nikuonyeshe ushahidi na wewe ungenipa ushahidi because unajua hizi habari ambazo unasema
tubishane. Singependa.
kukuonyesha ukweli sio kubishana, kwa sababu wewe umeniambia hivi, umeniambia Uislamu umetokana na Ismaili, ambao si ukweli. Hiyo ni propaganda ililetwa na wazungu kwanza, kwa sababu vitabu vinakataa, vinasema Ibrahimu ni Muislamu. Sasa haiwezekani tena Uislamu ukaanza kwa Ismaili, na inasema Isaka pia ni Muislamu, kwa sababu baba yao alikuwa ni Muislamu. Hebu angalia 3:67 Qur'an, because vitabu viko na wewe, naomba tu unipatie kitabu moja inasema Uislamu imetokana na Ismaili.
Kitabu moja.
Kulingana na vile tunavyosoma kwenye Biblia.
Wapi? Sijaiona aya kabisa ambayo inasema Uislamu umetokana na Ismaili. Hiyo nikipata nafurahi sana.
Jina lenyewe hata limejitamka lenyewe. Ishmael ni nani?
Ishmaeli ni mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu. Ya, ni first born.
Sasa nani? Na mwingine
Lakini Uislamu haujatokana na mtu yoyote.
alitokana na nini? Na ahadi Mungu alikuwa amemtoa. Unajua sasa Ishmaeli alikuwa ni mtoto wa mtumwa mfanyikazi wa Ibrahimu na Sara.
Kwa hivyo si mtoto wa Ibrahimu.
Kabla tujafika huko.
Yeye ni mtoto wa Ibrahimu. Wacha kwanza niache kusoma hili, maana inaweza geuka kuwa kufuru. Wacha nikwambie ndugu yangu Muislamu. Leo hii nataka ni
Kabla tujafika hapo, angalia huyu Ibrahimu kabla dini yake ilikuwa
yeye mwenyewe alikuwa ni Mwibrania.
Ibrania ni kabila, Ibrania ni kabila.
Unaona eh? Na dini hakuwa na dini yeye mwenyewe. Dini gani sasa?
Oh, so Ibrahimu hakuwa na dini, lakini Uislamu inatuambiaje? 3:67 Qur'an.
Sikiza.
Sasa Qur'an inatuambia Ibrahimu alikuwa na dini, na wewe unatuambia Ibrahimu wenu ambao mnaamini hakuwa na dini. Na mtu asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Dini imekuja lini?
Mtu asiyekuwa na dini anaitwa mpagani.
Hii ni mambo ya Warumi ndugu yangu eh? Wacha nikwambie chanzo cha dini ni sasa dini, mambo ya majina Katoliki, sijui Uislamu, sijui nini. Hizi ni mafarakano ya wakati Martin Luther the King alipokuja na mambo ikaanza mambo ya religion is a very a mystery inside it, my brother.
Hebu sikiza Qur'ani inasemaje?
Yeah. It's a mystery.
Qur'ani inasema Ibrahimu alikuwa nani?
It is a mystery.
Haya.
Hebu angalia inasema Qur'an alikuwa nani?
Nobody.
Wacha tusome kwanza.
Inasemaje?
Kwa nini tutumie mate na wino imeshaandika na imemaliza maneno.
Na wino imeiko na imeandika. Inasemaje?
Inasema hivi, Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo.
Ibrahimu hakuwa unasikia kwanza Ibrahimu hakuwa Mkristo, alikuwa nani?
Alikuwa mwongovu, Muislamu.
Angalia vitabu inasema,
Na wala hakuwa katika washirikina.
unaona vitabu vinasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Sasa wewe ukiniambia ati hakuwa na dini, sijui.
Kwanza kaabudu namna ibada zake alikuwa anazifanya ni ile yake, ambadilisha amlete imani ya kiwokovu. Sasa
Ibrahimu alikuwa anaabudu vipi? 17:3. Sikiza Ibrahimu aliabudu namna gani?
alikuwa anaabudu namna gani?
Alikuwa anapeleka uso wake mpaka chini Ibrahimu. Ndio nataka nikuonyeshe na wana
Sasa hata mimi mwenyewe bila kuwa Muislamu nina fursa hiyo ya kuinama, sababu Mungu ni mkuu, na kuinama chini.
Sikuinama.
Nikiinama hivi na niende chini, sidhihirishi kwamba ni Uislamu huo.
Naam.
Hii ni kupatia neema ya Mwenyezi Mungu ninayemwabudu, ili niweze kuinama chini. Unaona, niuweke niguzishe uso wangu chini, ishara ya kwamba mimi mwenyewe hiyo nimefanya hivyo ni ile, si kwamba ni mimi ni Mkristo, si kwamba mimi ni Muislamu, ndugu yangu.
Tuulize Qur'ani. Je, mtu akipeleka hii kitendo akaweka uso chini anakuwa ni Muislamu au sio Muislamu?
Tendo hadhihirishi ni imani bana.
Qur'ani inasema utakuwa Muislamu, Qur'ani 3:113. Sasa Qur'ani inasema wewe ni Muislamu lakini wa kimoyo, ni venye hujadhihirisha.
Hata wataka kuniambia, hebu sikia. Hebu sikia.
Sikiza habari, wacha tusikie aya, kwa sababu wewe hujanipa aya, lakini umeniambia Wakristo wanafaa kupeleka uso wao chini. Na leo tuko na bahati mbaya, lakini ndio hivyo, tunashukuru. Yani nini nasema nini yetu leo inakatika hizi vyombo yetu, taangalia namna gani, lakini nataka uone ukipeleka uso chini unakuwa dini gani. 3:113, sikiza.
Na wale waliopewa kitabu si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenekea, wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu,
Walio nyakati Sikiza, na pia wanasujudu vyenye wewe umesujudu. Yani
yaani wamesilimu.
wamesilimu, yani wewe umesilimu lakini hujajua. Ukiona mtu yeyote anapeleka uso chini, wewe ni Muislamu lakini
Sikiliza. Wangu mtoto kutoka Karen sahi, umupitishe hapa, mtoe kwa V8, umsukishe hapa, umwambie pitia kwa hao jamaa.
naam. Naam.
Hao jamaa akiwaangalia hivi anaona ai, hawa watu ni wezi hawa eh? Unaona eh? Vile anawaona, anaona wao ni wezi, jinsi wamefaa na mahali yeye anaishi na vile wanaishi, ataanza kuongopa kwambia hapana, siwezi pitia pale. Lakini hao watu ni watu wema kabisa wote. Unaona eh? Kwa hivyo sasa mambo na kusilimu, mambo na Ukristo na nini na nini, Mungu ni mmoja. Hana dini, hana dini, hana dini.
Mungu tulia. Mungu aliyeumba Mkristo ni Mungu mmoja.
Na Wakristo na Mungu anayeabudiwa na Waislamu sio Mungu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wanaabudu Mungu ambaye ni lam yalid wala yulad, Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini Wakristo wengi wanasema Mungu ako na mtoto.
Maana mimi nimekupata hapa na ulikuwa utayari na umejitayarisha kwa ajenda hii. Unaona eh? Nataka uniambie ni kwa nini Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahimu babake Isaka na Ishmaeli kwamba watoto hao wote wawili watakuwa na watoto hawa kila mmoja wao nitambariki.
Naam. Naam.
Unaona? Lakini katikati yao kitu ambacho hakitafanyika kwao wana maishani mwao nini?
Hakuna andiko inasema hawatawahi elewana.
Na akasema hebu sikia, nataka kesho atakuwa hapa eh?
Niko hapa kesho.
Mimi nakuja tayari basi. Mimi unaona?
Shida ya watu wananiahidi lakini hawakuji. Kuna wengine wananiahidi utakuja.
Mimi kesho maana mimi kesho nakuja hapa.
Utakuja.
Na nikija nataka nikuje kukuonyesha ni jinsi gani Mungu alikuwa, yani aliweka watoto wao sambamba na akasema mtoto wa baraka kwake ni mtoto wa nani?
Inshallah.
Ni mtoto wa Sara.
Wacha tusome moja tuulize kama hawa watoto hawataelewana.
Lakini sio Hagar.
18:18 Mwanzo. Sikiza, wanaelewana hawa watoto kwa sababu wote watoto walikuwa ni Waislamu. Sikiza habari 18:18
Inasema hivi, acha niingie hapo 18
18:18 Mwanzo.
18 18.
Haraka haraka leo vyombo vyetu ndio hivyo, lakini inshallah tutaangalia kesho.
Ikawa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Yaani Ibrahimu atakuwa taifa kuu.
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Hodari. Kwa nini?
Kwa maana nimemjua na ya kwamba nitawaamuru wanawe
Atawaamuru wanawe na nyumba yake.
na nyumba yake waishike njia ya Bwana.
So Ibrahimu anawaamuru wanawe kwa sababu wanasikizana, sio ati kwamba wamekosana. Wanawe waishike njia.
Nasoma sikia.
Ni 10 uone kama ni Biblia kabisa. Ndio ukija kesho ukuje na ile ingine yako ya nyumbani, ndio kieleweke.
Nitakuja na ile yangu ya nyumbani.
Utakuja na yako ya nyumbani, we kuja nayo kabisa. Na kwanza wao watoto wote wawili ndio walimzika wakati alikufa, kwa sababu ni watoto wake.
Ngoja.
Ningoje basi, wewe fanya research vizuri sana. Unajua leo inaonekana tutafunga mapema kwa sababu mitambo yetu iko na matatizo kidogo, lakini inshallah kesho tutarekebisha tuone itakuwa namna gani inshallah.
Mitambo imeanza Ni vizuri sana.
Najua hizi ni vitu imetengenezwa na mikono, yani umefanya vizuri kwa tu.
Ni vizuri sana mmekuja nimewapata. Nitakuja kesho kwa sababu
Na kesho ukija Ukristo ni dini, kwa sababu ulipokuja hapo umesema hizi dini zote Ukristo na Uislamu. Uislamu tunajua ni dini na imeandikwa 3:19 Qur'an, nimuonyeshe hiyo. Alafu wewe uende unitafutie kwa hiyo vitabu yako upige research wapi imeandikwa Ukristo ni dini. Ndio ukija hapa kesho tupige mjadala wa maana. Sawa eh? Wewe uende ufanye research zako, angalia Uislamu tunaambiwa ni dini 3:19 Qur'an. Haraka haraka baba.
katoka wapi dini?
3:19 imetoka wapi? Nitakuonyesha saa hii mpaka mahali ilitoka.
Lakini dini itatupeleka mbinguni.
Lazima uwe na dini. Ni kama
Ama ni utukufu mioyoni mwetu utatupeleka mbinguni ule ambao na jinsi Mungu alituumba penda tukue. Wacha nikuambie ndugu.
nitauliza, wacha tutauliza vitabu 3:19 kwanza.
Dini
Inasema bila shaka, bila shaka wala wasiwasi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu. Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Wewe kushambikia huku bwana, huku kushambikia huku.
Sio kushabikia, ni kitabu kimeandikwa.
Huku kushambikia sababu.
Ukauliza, je, hii dini itatupeleka mbinguni ama itakuwa namna gani? Mungu anasemaje 40:40 Qur'an? Kama hauna dini hauendi kokote, kwa sababu dini ndio inakufunza maadili ya kuishi, ndio inakufunza kumjua Mungu hiyo dini. Bila dini utakuwa umepotea. Zote ni weusi.
Nataka waangalie.
Utofauti nitakuonyesha.
Wacha lugha hiyo na sisi wote tudugu bwana.
Sikiza 40:40.
Sisi tudugu.
Sikiza.
Sisi tudugu. Na hiyo kitu ndio why mimi sipendi hiyo.
Mimi nakuonyesha ile ukweli. Wewe umeuliza, lakini fanya research kesho ukuje 40:40 Qur'an.
Mimi sipendi. Unaona? Nitafanya research mimi nitakuja.
Haraka haraka, hebu sikia hii.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Au Unasikia, hata kuingia paradise lazima uwe ni Muislamu. Mungu ndiye amesema. Lakini kama sio Muislamu
Ona unakoleza maneno sana wewe upande wako, lakini wacha nikwambie
Hamna. Sio kukoleza upande wangu. Sasa fanya hivi, kesho, kuja kesho
Kesho.
kesho mimi naja.
inshallah, kuanzia saa 10:30 tuko hapa inshallah, utatupata hapa.
Mko I will set my own program.
Tuko mpaka Sunday inshallah, Mungu akijalia next week, kwa sababu kuna mpango tulikuwa tunapanga, tunaweza ingia nini ingine, channel ingine, lakini tuko hapa mpaka Sunday inshallah.
Endelea kutia watu moyo.
So kesho njoo hapa na sisi tunakuambia uwe Muislamu, uokoe nafsi yako na moto wa Jehanamu. Sio mambo ati mtu akifa unawekewa suti, unawekewa kwa sanduku.
Nawaambie
Hapana, mtu akifa tunafunga na kitambaa siku, unaona eh? Yani
ufundishe tena macho bwana, wangali hai.
ile mambo ya inaitwa World Coin.
World eh.
Ati unaenda unaskaniwa, lakini umaskini ile mmeweka Kenya ndio inaleta hiyo shida yote.
Uwe sasa umefundisha bwana, Mungu kaghadhabika.
Watu wamejazana pale ati World Coin ati unapewa 8,000. Hizi vitu watu wanakimbilia na hakuna kitu ya bure.
Najaribu kuzuia hii maneno. Kenya tuwe kitu kimoja, kuwa kitu kimoja.
Hakuna kitu ya bure. Tukitaka kuwa kitu kimoja, kwanza tufuate yale Mungu ameamrisha, tuwe Waislamu. Ukiwa Muislamu ni ngumu sana kwenda kuuza macho yako. Karibu sana. Kesho inshallah.